And bless ndani ya maisha yako unapotoka na kuingia mitaa mizuri ya Kariakoo. Hizi habari ni njema kuzisikia. Hizi habari ni so amazing sana kwa asubuhi njema leo kuzipokea na kuzisikiliza. Utazidi kubarikiwa sana na Mungu atazidi kukubariki kwa muda mchache ambao utatusikiliza. Na so hii ni story nzuri na story ambayo itakuwa amazing sana kusikia, na baadaye Mungu ataenda kubariki maisha yako. Vitu vingi ambavyo mwanadamu anapitia. Sasa kama asiposikiliza habari njema, shetani anaweza karibu zaidi maisha yake na kutapanya kila kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya maisha yake. Huyu jamaa msafiri alikuwa anatoka sehemu fulani kuelekea katika sehemu nyingine. Sasa wakati ambapo yuko njiani alikuwa amekusanya portion ya fedha na mali na vitu kadhaa ambavyo vinaweza vikamsaidia katika safari. Sasa wakati anazidi kuelekea katika safari, alikuwa anatoka mji fulani kuelekea mji mwingine. Katikati akakutana na jopo ya watu ambao walikuwa ni wanyang'anyi. Akakutana na wanyang'anyi katikati, wakachukua vitu vyake, wakampola, wakampiga sana, wakamjeruhi mwili wake. Na baada ya kumjeruhi mwili wake wakamwacha yuko mahali pale anaomboleza na kulia kwa uchungu sana, asipate matibabu wala asipate mtu kumsaidia. Huyu bwana anazidi kukaa pale kugulia maumivu, fedha amechukuliwa, kila kitu cha thamani ambacho alikuwa anasafiri nacho amechukuliwa, mahali alichukuliwa, punda wake alichukuliwa ambaye alikuwa ni usafiri wa thamani, vitu ya thamani. Sasa wakati amekaa pale njia panda anakosa msaada na anategemea kupata msaada kwa watu kama anavyopita hapa njia panda, na alikuwa ni njia panda ambayo inagawa mji fulani kuelekea mji mwingine. Sasa wakati amesetwa yule bwana mkubwa yuko mahali pale, maumivu ni makali sana, analia na kuomboleza. Unaweza kumuvu Elia nenda kwenye kivuli, ana move na kuomboleza. Bible anasema wazi ni kwamba akapita, walipita watu watatu tena kwa define dini, kiongozi yote katika dini ambayo anao mamlaka na amekabidhiwa mamlaka na Mwenyezi Mungu kuongoza watu wake na kuongoza ibada katika dhehebu lako lolote lile ambalo unaabudu. Kwa lugha ya Kiswahili zaidi ndazidi kudefend, naweza kusema ni mchungaji, paroko, maimamu, shehe, yani mtu yeyote ambaye ana uongozi mkubwa kwenye dini yako. God bless you. Mtu yeyote yule ambaye ana uongozi mkubwa katika dini yako. Sasa akapita yule mtu, na kwa kawaida tunatambua kwamba viongozi wa dini ni watu ambao wamejaa upendo wa Mungu ndani yao na aweza akakupita kwa njia panda. Lakini jambo la ajabu linatokea kwa yule msafiri ambaye alikuwa anasafiri, akakutana na masaibu kibao njiani. Yule bwana ambaye alikuwa ni kuhani alimpita bwana kama vile amuoni. Na sometimes ndio tungesema huyu mtu angempa msaada, lakini hakumpatia msaada yule kuhani, akampita kama vile amuoni. Sometimes unaweza kutafuta msaada kwa ndugu, kwa mchungaji, kwa paroko, unaweza kutafuta msaada kwa kiongozi wako wa dini na ukashangaa na kupita kama vile hakuoni hivi. Ukazidi kulaumu ukasema, huyu bwana mkubwa vipi? Huyu mbona ni kiongozi wa dini alafu mbona kama vile anioni? Huyu kwani sana mwabudu Mungu, bwana kanipita kanikaushia, mbona anioni? Mbona atatui shida yangu? Sasa ndio problem ambayo alikutana nayo msafiri. Alizani kwamba anaweza kupata msaada kwa yule kuhani, lakini alimpitiliza. Kitabu cha Yohana sura ya 8 inamsema binti moja ambaye alikuwa ni kahaba. Biblia inasema yule binti alifumaniwa kizini, na Torati ya Musa inaamrisha kwamba ukishika mwanamke kizini umpige kwa mawe na afe. Bible inasema yule binti alikamatwa na makuhani na waandishi, wakamleta kwenye hekalu. Hekalu tunataka kusema ni kanisa. Walimkamata mtaani akizini, wakamfumania ugoni, wakampeleka kanisani. Bwana kanisani alimpeleka ufanyeje? Umshushia mkongoto. Maana Torati ya Musa ilikuwa imeshaamrisha ukishika mwanamke kizini mpige kwa mawe na afe. Kwa akampelekea Yesu Kristo wakati anahubiri kwenye sinagogi. Walipompelekea Yesu Kristo, God bless you dada. Wakati anahubiri kwenye sinagogi akamwambia Yesu, we tumemshika mwanamke kizini. Na Torati ya Musa imeamrisha ukishika mwanamke kizini ni kumshushia mkongoto mpaka afe. Wewe unasemaje kuhusiana na hii kesi? Biblia inasema Yesu akazidi kuchora chini asiwatazame. Sasa jambo la ajabu mimi ambayo nazidi kushangaa ni kwamba sehemu ambapo ni sehemu ya ibada ni sehemu ya watu kupata breakthrough na kupata haja zao za moyo, kutibiwa maisha yao, kutibiwa hali zao za kiroho. Lakini jambo la ajabu kwa binti ilikuwa ni tofauti. Sehemu ya ibada yanataka ashushiwe mkongoto, na kesi yenyewe ni kwamba amefumaniwa kizini. Pita mtu wa dini akamwacha kama yule mwanamke ambaye alifumaniwa kizini, ambaye alitaka apigwe kwenye hekalu. Lakini sasa yule mtu ambaye alilala nje ya panda, yule kuhani akampita. Akaja mtu mwingine anaitwa Mlawi. Mlawi ni mtu yeyote ambaye anafanya kazi kwenye sinagogi au kwenye hekalu. Yaani kazi yake yeye ni kuratibu mipangilio na taratibu za ibada ndani ya kanisa au ndani ya sinagogi au ndani ya hekalu lolote ambalo anamwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa na yeye Bwana akampita.
Na kama tunavyojua, tunavyoona watu wanapoenda kanisani kwa nyumba ya ibada, tunatarajia kwamba ni watu ambao wamemshiba Mungu, ni watu ambao tulikuwa na shida wanaweza kutusaidia. Wao ndio watu wa kwanza kuliko watu ambao ni baniana ambao wanatupita watuoni. Kwa tunapoona mtu anaenda kwa nyumba ya ibada, tunatarajia msaada wakati ambapo tumepitia taabu, wakati ambapo tunapitia shida. Kwa watu unavyowapita na wanajua kwamba wanamwabudu Mwenyezi Mungu, wanashindwa kuelewa ni Mwenyezi Mungu gani ambao wanamwabudu. Sasa yule bwana akampitiliza mtu ambaye amelala njiani bwana. Msafiri yule kapitia shida, watu wameiba vitu vyake, wamempiga vibaya mno, kachuruzika damu ile mzima. Yule mrawa anampita kama vile hamuoni bwana. Jambo ambalo nataka nikwambie asubuhi njema leo, yule mtu ambaye unajitarajia kupata msaada kwake, sometimes anaweza akakupitiliza. Na akatokea mtu ambaye utarajii kupata msaada kwake, na huyo ndo akakupa msaada. Amen. Sasa iko hivi rafiki zangu wa Tanzania wenzangu na watu wa mataifa ambao wamekuja kuvisit my beautiful country Tanzania. Endelea kubarikiwa na neno la Bwana njia panda hapa. Sasa iko hivi, akapita mtu wa mwisho ambaye ni mtu wa tatu. Huyu mtu wa tatu Biblia inamsema alikuwa ni Msamaria. Samaria sasa tunaweza kusema ni Palestina. Yaani zamani watu wa Palestina walikuwa mchi Mungu, walikuwa wanaabudu mamiungu. Sasa akapita yule mtu ambaye hana hata chembe chembe za Mungu. Tunaweza kusema muhuni kwa lugha ya Kiswahili pale kunielewa. Au tunaweza kusema mpagani. Mpagani ni mtu ambaye hamjui Mungu, haendi kanisani, haendi sehemu yoyote. Yaani yeye ni yeye, maisha yake ni yeye. Hajui kama Mungu yupo, amini uwepo wa Mungu. Sasa yule mpagani alipopita mahali pale, jambo la ajabu lilonishangaza. Alipomkuta mtu amelala nje ya panda, yule mpagani akamnyanyua bwana. Alipomnyanyua akampeleka akamtibia. Kwanza alikuwa anatembea na first aid. Akamtibia kwa sababu naye alikuwa kwenye pilika pilika zake na safari za harakati. Kwa akamtibia majeraha, akampa first aid. Na baada hapo akamnyanyua akampeleka kwenye nyumba ya wageni na akailipia ile nyumba. Akasema, Bwana, huyu mtu naomba apatiwe matibabu mpaka pale nitakapotoka kwenye safari zangu nitampitia katika sehemu. Maana yangu nini kutoa story fupi katika njia panda hii ni kwamba hivi yule mtu ambaye alikuwa ni Msamaria, mtu ambaye alikuwa mjui Mungu, ndio aliyempatia msaada yule msafiri. Hii ina maana gani? Ni kwamba vitu ambavyo unategemea havina uwezo kukupa msaada. Business ambayo unategemea haina uwezo kukupa msaada. Wazazi ambao unategemea hawana uwezo kukupa msaada. Kaka au baba ambao unamtegemea hana uwezo kukupa msaada. Sometimes hata serikali haina uwezo kukupa msaada. Hii ina maana gani? Ni kwamba kuna tendo baya na tendo ovu ambalo Ibilisi ameweka ndani yako, unatamani kutoka, lakini sasa cha maajabu ni kwamba vitu ambavyo na watu ambao wanategemea kutoe wanakupitiliza kama wakoni. Mtunzi mmoja katika Zaburi anasema, nitainua macho yangu nitazame milima. Akajiuliza, sasa mimi msaada wangu utatoka wapi? Anajibu anasema, msaada wangu utatoka katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ina maana gani, Mtanzania mwenzangu na mtu wa taifa Bwana, sikiliza, mahali ambapo umekosa msaada ndipo ambapo Mungu anaanzia. Kitabu cha Luka kuanzia sura ya 23 na 24 tunakutana na stori ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwizi sana kwenye nchi ya Israeli, kapiga mizinga kwenye nchi ya Israeli bwana, akajikuta kwenye mikono ya serikali, na kama unavyojua Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Sasa ulimwengu unafunga vibaya, ulimwengu unafundisha vibaya. Kwa mfano, fundisha ulimwengu, ukiwa mwizi shindikana nyumbani kwenu, umeibia nyumbani kwenu mpaka amekuchoka, mama kakonya, baba kakonya. Sasa mama anakata tamaa, baba anasema naiachia Dar es Salaam imfundishe, au naachia Kariakoo imfundishe. Sasa ubaya zaidi, Kariakoo kishaiba na tukishakukamata tutakachokifanya ni kukushushia mkongoto tu. Itokee bahati nzuri waje Samaria wema wagairi na wakutoe kwenye mkongoto wa raia. Sasa hiyo ndio fundisha ulimwengu, unachopanda utavuna. Sasa iko hivi rafiki zangu, yule mwizi aliiba. Sasa wakati wa mwisho anaenda kupewa hukumu na serikali, akajikuta katikati ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwema sana, lakini Mafarisayo na waandishi kwa hila na husda na roho mbaya walimhukumu na yeye. Sasa watu wawili wakajikuta katikati ya mtu mmoja ambaye ndani yake alikuwa na neema nyingi na huruma za kimungu zilikuwa ndani yake. Yohana 3:16 Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali wote watakaomwamini wawe na uzima milele. Huyu mtu ambaye alijikuta kwa msalabani na watu wawili alikuwa na neema na upekee. Maandiko yanasema wazi ni kwamba yule mwizi wa kwanza, kwa sababu alikuwa na roho chafu na tabia mbaya, alimtusi yule bwana mkubwa ambaye alikuwa katikati ya msalaba, ambaye alikuwa anakosa, akamwambia, Bwana, uliokoa wengine Basi jinyoshe hapa msalabani tukujue kama wewe ni mwana wa Mungu. Biblia inasema wazi, Yesu Kristo wa Nazareti akumjibu yule bwana mkubwa kwa zile kashfa ambazo alikuwa anamwonyesha, lakini yule mwizi wa pili alitambua kwamba Bwana, mimi hapa nikikata roho, nikienda sina sehemu yoyote ya kukimbilia zaidi ya kuelekea jehanamu ya moto, na maisha yangu atakuwa ni mwisho. Akachekecha akasema, hapa nisipopiga mahesabu fresh nimeliwa. Wachokifanya akamtazama Yesu Bwana akamwambia, naomba nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Rasmi nikwambie, Yesu baada ya kusikiliza zile habari akamwambia yule mwizi ni kwamba leo hii rafiki yangu utakuwa na mimi peponi. Hii ina maana gani? Yule mwizi alikuwa ashakata tamaa. Nyakati za jioni Yesu ndo anakuja kumwokoa. Nyakati zile ambazo anaelekea katika ziwa la moto, Yesu anakuja kumsaidia. Yeremia maandiko yanasema, najua mawazo na wanadamu, asema Bwana, ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini na faraja katika siku zote za mwisho. Yule Msamaria wakati wa jioni kabisa amekata tamaa, Mungu anamletea msaada. Naongea na mtu mmoja asubuhi njema ya leo, yamkini unaenda kazini, yamkini na kutafuta shughuli na pilika pilika za harakati upate kakaa siku au kura siku, yamkini umekata tamaa unanisikiliza, yamkini shetani ameiba maisha. Anasema inawezekana. Pale ambapo unasema mtumishi nimeshindwa, Mungu anasema natangaza mwanzo mpya. Pale ambapo unaona giza, Yohana 1 mstari wake wa 5, Biblia inasema nayo nuru iling'aa sana gizani, nalo giza likuweza. Pale ambapo unaona kuna tabia imekushinda, pale ambapo secret unasema umeshinda kuacha, pale ambapo unatamani kuacha ukahaba umeshindwa, neno la Bwana linasema yapo. Sikiliza hizi habari ambazo tunazisema, Apostol Paulo ananena kwenye Warumi 1 mstari wa 16, anasema nami sitaionea haya Injili, maana Injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu katika maisha ya mwanadamu. Yule Msamaria alikata tamaa Bwana, akajua mwisho wake ndio hapo, lakini maandiko yanasema wazi, Mungu akamletea msaada. Sasa mkiwa unapitia situation ngumu, unapitia ukata wa fedha, una madeni kila sehemu, Remi utesa something neighbor. Yesu akaingia katika hekalu, kitabu cha Luka sura yake ya 4 mstari wake wa 18, Biblia inasema wazi, Yesu alipofika mle ndani akataja andiko la zamani sana ambalo aliandika Prophet Isaya, nabii wa zamani sana, ambaye alimuona Yesu miaka 700 kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa. Akasema, tazama Roho ya Bwana yuko juu yangu, na Bwana amenipaka mafuta kuwahubiria maskini habari njema, vipofu kupata kuona, wafunga kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Hii ina maana gani? Kwa nini Yesu alisema ile habari? Na nisoma ujumbe wa nabii Isaya, ni kwamba ndani yake Yesu Kristo kulikuwa kuna uwezo, kulikuwa kuna mamlaka. Alikata tamaa, yamkini alitafuta kila sehemu, namna gani anaweza kaacha kuzini, namna gani anaweza kaacha kufanya matendo mabaya, lakini alishindwa. Alifanya kila jitihada akashindwa, lakini aliposikia na wale makuhani walipomkamata wakampeleka kwa Yesu, jambo ambalo Yesu nalipenda, ambalo alinena kwa yule binti na ambalo imenileta njia panda hii. Yesu anamtazama yule binti, anamuonea huruma, anajua sio yeye anavyotenda, anajua na binti anatamani atoke, lakini shetani ametapanya maisha yake. Kuna kitendo unatamani uache, kuna vitu unatamani uache, lakini unashinda kwa nguvu zako. Hii ni good news asubuhi njema leo. Hii ni habari njema asubuhi njema leo. Roho Mtakatifu anakusudia na Bwana Mwenyezi ananena na wewe wakati unauza na kununua, wakati unaenda na kutoka, wakati uko katika nyumba yako, yamkini umepanga hapo unanisikiliza ndani ya ghorofa. Hili neno la Bwana linasema na wewe asubuhi njema ya leo. Yule binti alikata tamaa, Bwana alisema mwisho wangu ndio huu, nimekosa kabisa na hapa naenda kufa. Lakini jambo la ajabu, Yesu anasema kwamba binti anatazama wale watu ambao wamekuja kumshtaki, anaambia ni nani kati yenu ambao hana dhambi? Na wa kwanza kumtupia jiwe mwanamke. Biblia inasema wale watu wanakosa dhambi ya kumshtaki yule mwanamke. Kisha Yesu anatamka kwa kauli hii ninaipenda sana. Yesu anasema hivi, binti. Baada ya Yesu kutamka lile neno, wale watu nafsi zao zikawasunta Bwana, na wakajijua kuwa ni watenda dhambi. Biblia inasema wakaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine, wakamwacha yule binti kwa peke yake. Biblia inasema wazi, Yesu ananyua kauli, anamwambia yule binti kwamba mimi sikuhukumu, bali hili ni neno nilokuambia, umesamehewa dhambi zako zote. Korinto 2:5-17, Biblia inasema wazi, hata imekuwa parachute kolonia.
Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na tazama mambo yanakuwa mapya. Kipindi Yesu anahubiri watu walimshangaa, wakasema mbona huyu Yesu anakula chakula na makahaba, anasia chakula na wazinzi, anasikiliza watu ambao ni wabaya. Na Torati ilisema tuwatenge watu waovu, tuwapishie mbali, maana tukiwasogelea watatupa unajisi.
Je.
Sasa iko hivi, yamkini unaweza kwenda katika nyumba ya ibada, watu wanapokutazama wanaona kabisa una tabia mbaya, na wengine wanakung'onga wakitoka nje ya ibada.
Ambaye yupo kanisani tumewaacha kina Apollo.
Hili ndio neno ambalo Yesu Kristo lilimfanya acha mbingu na enzi na aje duniani.
Ila nahisi na wenyewe watatoka muda si mrefu.
Yesu anasema nimekuja kutafuta na kuokoa kondoo aliyopotea.
Ukikumbuka uniletee basi ile laini.
Akiwa na maana gani? Yesu alitumwa naye Mwenyezi Mungu kuja kusema habari njema, habari za ukombozi, habari za msamaha wa dhambi, habari za urejesho wa nafsi ya mwanadamu iliyopotea. Let me tell something neighbor. Wewe ni wa thamani sana mbele zake Mwenyezi Mungu. Wewe ni wa muhimu sana mbele zake Mwenyezi Mungu. Usikate tamaa. Wewe ni wa maana sana. Wewe ni wa maana sana. Hata kama dunia inakuona wewe si wa maana, hili ni neno la Bwana linasema na wewe njia panda hapa. Tambua kwamba wewe ni wa maana sana. Unapoenda kazini mwako, tambua kwa wewe ni wa maana sana. Unapotafuta rakaa ya siku, tambua kwa wewe ni wa maana sana. Hata kama anakuona unafanya biashara ndogo, tambua kwamba Bwana anavyokuona sivyo ambavyo watu wanakutazama. Yesu anavyokuangalia sivyo ambavyo watu wanakutazama. Yule binti alimwona kwamba yeye ni mzinzi, lakini Yesu akamwona yule binti kwamba ni mtumishi wake. Na ndivyo Yesu anatenda. Watu wanaweza kuona wewe ni mbaya bwana, wakakushushia mitabia yote mibaya, lakini Biblia inatupa habari njema. Yesu Kristo Nazareti alipokuja duniani hakuja kwa watu watakatifu. Ndio maana Yesu alipoingia kwenye sinagogi alimtimua, alipoingia kwenye hekalu alimtimua. Yaani kwa lugha ya Kiswahili, Yesu alipoenda msikitini walimfukuza, alipoenda kanisani walimfukuza. Yesu akajua kanisani na msikitini kuna baadhi ya watu wana roho mbaya. Akapiga akakunguta mavumbi, akaelekea njia ya watu waliopotea. Njia gani hiyo? Kutafuta roho ambazo Ibilisi amezitesa, ambazo Ibilisi ametapanya maisha yao. Maandiko yanasema wazi katika kitabu cha Marko sura yake ya 5, Yesu akaingia kwenye mji mmoja. Huo mji ulikuwa unaitwa Gerasi. Alipofika katika ile njia ya Gerasi, akakutana na bwana mdogo mmoja alikuwa amepagawa na mapepo, masetani, maruani. Akapiga magoti kwa Yesu, yakasema, Bwana Yesu Kristo, mwana wa Daudi, naomba uturehemu, tumekukosea nini? Usitutupe katika ziwa la moto, tuhurumie tuingie wale nguruwe. Yale mapepo anaomba msaada kwa Yesu yakiwa amepiga magoti. Sasa mapepo alimtambua Yesu kwamba anao mamlaka, mashetani anamtambua Yesu kwamba anao mamlaka, wachawi anamtambua Yesu kwamba anao mamlaka, waaguzi anamtambua Yesu kwamba anao mamlaka, chumaoreto anamtambua Yesu kwamba anao mamlaka, magonjwa anamtambua Yesu kwamba anao mamlaka. Yule Mgerasi alikuwa amepungwa pingu, mapepo alikatakata pingu yakampeleka kuishi katika kaburi, na maskani yake ilikuwa makaburini. Unajua shetani anachokifanya kwenye maisha yako, hakuwazii mawazo mema. Ibilisi hakuwazii mawazo mema, na ndio maana kila muda anakupeleka katika tabia mbaya, anakupeleka sehemu ambazo ni mbaya, na umekata tamaa, unasema msaada wangu unatoka wapi? Nani atakuja kunisaidia? Nani atakuja kuniokoa? Ndugu ndo kwanza ananikataa, jamii ndo kwanza inanikataa, serikali ndo kwanza haiwezi kunisaidia, nani atanisaidia? Unainua macho yako, unatazama milima, unasema nani atanisaidia? Nani ataniokoa? Nakupa neno zuri asubuhi njema leo, wakati ambapo nahangaika kutafuta msaada, yule Mgerasi wakati anahangaika kutafuta msaada, Bible inasema wazi, Yesu Kristo Nazareti alipofika mahali pale, akayaamrisha yale mapepo, akayambia mtokeni Bwana na mwende kwenye zile nguruwe, na mengine akakimbia baharini. Bible inasema wazi, yule Mgerasi anapata uponyaji, mapepo anamtoka, anakuwa kijana smart, anamtazama Yesu kwa huruma, anamwambia Yesu Kristo, naomba niende na wewe. Yesu anamwambia hapana, nenda nyumbani kwenu Gerasi, kawaambie matendo makuu ya Mungu aliyekuwa yasiwezekana kwa mwanadamu, kwake Yesu Kristo anawezekana. Hamna dhambi iliyoshinda kusameheka mbele zake Yesu Kristo. Paruda saprataria koska Jesus.
Ili niende kwa Juma.
Akaondoa kiu ya madawa ndani yangu, akaondoa kiu ya masigara ndani yangu, akaondoa kiu ya ulevi ndani yangu. Akanambia, mwanangu, nataka ukanitumikie. Kwambia kazi ya Kariakoo inaweza kusamehe, inaweza kuponya, inaweza kusamehe, inaweza kuponya nafsi ya mwanadamu ambaye imeharibika. Let me tell something, neighbor. Dini haitakusaidia. Yamkini kama unasikiliza wewe ni Muislamu, Katoliki, Lutheran na OTG. Uko katika dini yako, lakini unatambua kabisa kuna vitu ambavyo umeshinda kuacha. Uko mraibu wa secret, mraibu wa matukano, mraibu wa migogoro, mraibu wa uchawi. Unafanya kazi kwa uchawi, unatamani kutoka lakini unashindwa. Let me tell something, neighbor. Yesu maisha yako. Sikiliza neno la Bwana ila asubuhi njema leo ambalo tumelileta nalo Mtakatifu amekusudia kuja kulipokea kwa asubuhi njema leo. Yesu ambaye tunamhubiri, tuhubiri stori za mtume hapa. Tunahubiri uhalisia. Kama Yesu asingenisamehe mimi, nisingepata ujasiri wa kusimama hapa na kutoa maneno ya uzima. Sasa ningeupatia wapi ujasiri? Wayahudi wanataka ishara, Wayunani wanataka maneno ya maarifa, lakini kwangu mimi Yesu Kristo ni nguvu ya msalaba inayokuwa maisha ya mwanadamu. Oh, thank you Lord Jesus. Yamkini kwa hapo umenisikiliza rafiki yangu. Na kwa kwamba Yesu anakupenda sana. Na Yesu anahitaji akusaidie. Wakati ambapo nitaenda kuomba ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi tukalia, kumbuka, kumbuka
Sayuni
na miti iliyo
katikati ya
waliotoka mateka walitaka tuwaimbie, waliotonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo, nyimbo za Sayuni. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Azabradara. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Tuimbeje wimbo ya Bwana. Yamkini unafuatilia kwenye social media, YouTube, Instagram au TikTok, na umekuwa unafuatana na mimi kwa njia ya mahubiri yote ambayo nahubiri, na hujampokea Yesu Kristo, unaweza kusogeza kamera hapo. Na hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, stop, endelea. Na hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hili ndio neno ambalo nataka nikwambie rafiki yangu ambaye anafuatia kwenye social media. Yesu ambaye tunamhubiri, Yesu ambaye tunamnena, anaweza kusamehe maisha yako. Anaweza kusahau kile kitu ambacho umekitenda. Kristo ambaye tunamhubiri ni halisia. Yesu ambaye tunamnena ni halisia. Tumemshuhudia akitenda, akiponya. Tumemshuhudia akisamehe watu makosa yao. Sasa mkina anafuatia kwenye social media hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumpokea Yesu ni free, hamna gharama yoyote. Utakuwa umepata uhakika kuingia mbinguni. Utakuwa umepata breakthrough ya kuingia peponi kwa njia ya msamaha ya Yesu Kristo. Na utambue kwamba Yesu Kristo anakupenda sana. Na baadaye tena kutoa namba za simu. Unaweza kupiga hizo namba. Yamkini unahitaji maombi na msaada wa kiroho. Ye Bwana, ninamhubiri anisamehe kwanza mimi, afu kisha akanipa agizo kwa ajili ya watu habari njema. Na yamkini unafuatilia kwa USA, yamkini unafuatilia huko Afrika, uko Kenya, uko Burundi, uko Asia, uko Chadi, uko Europe. Hili ni jambo ambalo nataka nikwambie.
Kwamba Yesu Kristo anasamehe, Yesu Kristo anaokoa, Yesu Kristo anaponya. Usife dhambini kwa sababu msamaha Yesu alikuja nao pale Kalvari na Golgotha, fuvu la kichwa. Yesu alimaliza yote. Talozoprataria koska. Thank you Lord Jesus. Na mkaza kana kwamba nisikiliza, mkini ulikuwa umeniona njiani na sehemu zozote ambapo anga unabahatika kuniona. Hili ni neno la Bwana ambalo nataka nikwambie. Ukimpa leo Yesu Kristo maisha yako, trust me, utaziona faida kibao ambazo Yesu atatenda ndani ya maisha yako. Wakati ambapo nitaenda kuomba, yamkini unafuatana na mimi na Roho Mtakatifu amekushuhudia kuhusiana na habari za wokovu. Usipuuzie ni neno la Mungu, ni makusudi kwa ajili yako. Nitaenda kukuombea, yamkini unaumwa, yamkini unatamani kwenda ibada, lakini kuna roho chafu shetani ameziweka ndani ya maisha yako na namna ya kutoka unashindwa. Yesu ataenda kukutoa asubuhi njema leo. Yesu ataenda kukuondoa asubuhi njema leo. Trust me, na mimi maombi ambayo tutaenda kuomba. Thank you Lord Jesus. Bwana Yesu, nalibariki jina lako. Asante kwa wakati mzuri huu ambao umetujalia wanao kutamka maneno mazuri na maneno yako katika njia panda hii. Kwa Watanzania wenzangu na watu wa mataifa ambao mmekuja kufisti my beautiful country Tanzania na Dar es Salaam City na ndani ya Kariakoo. Hizi habari kila mwenye masikio anazisikia. Waaminie atapata uzima na kupata ondoleo la dhambi ndani ya maisha yake. Zaidi yote nazidi kuomba rehema kwa ajili ya mkoa huu wa Dar es Salaam na sehemu hii ya Kariakoo. Fungua maisha ya kazi maeneo haya. Fungua maisha ya watu wa eneo katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa unaweza unatosha. Napitisha kila kazi za adui hazina nafasi ndani ya maisha ya watu katika jina la Yesu Kristo. We thank you Lord Jesus. Asante Bwana kwa kuwa unaweza na unatosha katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa kuwa siku ya leo itakuwa njema. Baraka na mafanikio zitakuwa juu ya wote ambao wananitazama na kunisikiliza. Na yule aliyechukua maamuzi ya kusema leo hii nataka nimpokee Yesu Kristo, niokoke, nitafute kanisa la kwenda kuabudu. Roho Mtakatifu namwombea neema ya kusimama, namwombea kuto kurudi nyuma katika jina la Yesu. Never turn back katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa unaweza, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wampenda Mungu aseme amen. Thank you Lord Jesus.
Ndani ya Yesu naburudika.
Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika.